Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Je, neno mfungwa linapotajwa, ni nini kinachokuja katika fikra zako? Je, ni picha ya mhalifu anayestahili kuadhibiwa na hata kuangamizwa? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 kifungu cha 3. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Tunaambiwa tuwakumbuke waliofungwa kana kwamba tumefungwa pamoja nao, badala ya kuwaona na kuona ya kwamba wamekosa sana, kuwaona ya kwamba hao hata wanastahili kuangamizwa. Hebu na tuwakumbuke. Mtume Paulo kuna wakati alikuwa amefungwa. Ukisoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume, usome mlango wa 21 kifungu cha 27 hadi cha 36, utaona akikamatwa. Ukiendelea usome mlango wa 21 hadi wa 28, utamuona akiwa gerezani. Na wakati alipokuwa gerezani, alitumiwa na Bwana Mungu na akafanya kazi ambayo ni ya maana sana. Wakati huo ndio aliandika vitabu vingi sana vya Biblia katika Agano Jipya. Ni vitabu ambavyo tunasoma na tunalishwa kwa neno la Mungu, tunatiwa nguvu, tunafarijiwa na tunakuwa kiroho. Pamoja na kuwakumbuka waliofungwa, tunaambiwa tuwakumbuke pia na waliodhulumiwa. Tumeona ya kwamba Paulo alifungwa. Huyu Paulo pia alidhulumiwa. Ukisoma Matendo ya Mitume, usome mlango wa 14 kifungu cha 19 na cha 20, utasikia ya kwamba alipokuwa Listra alipigwa kwa mawe. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu wakati Paulo alipokuwa amefungwa, Wakristo wenzake walisimama naye, walikuwa wanaenda kumuona, walimsaidia. Alipokuwa akiandika waraka wa kwanza kwa Wakorintho katika mlango wa 12 kifungu cha 27, anasema ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Na hapa katika Waebrania 13 kifungu cha 3 tunaambiwa, wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao waliodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Mlivyo katika mwili. Sisi ambao tumekombolewa, sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumeoshwa kwa damu ya Yesu, sisi tumefanyika watoto wa Mungu. Sisi ni familia ya Bwana Mungu, na sisi ni mwili wa Kristo. Wale ambao wanaendelea kufanya kazi zao bila matatizo, wale ambao wanafanya biashara zao na wanafaulu, wale ambao wanafanya ukulima na wanafanikiwa, hao ni viungo vya mwili wa Kristo. Lakini pia wale waliofungwa na wale wanaodhulumiwa na wameokoka, nao pia ni viungo vya mwili wa Kristo. Tunaambiwa tuwakumbuke. Kuna wale ambao wamefungwa kwa ajili ya imani. Badala ya kuwahukumu na kusema ya kwamba wanastahili kuwa mahali hapo na ya kwamba wanastahili kuteswa na hata kuadhibiwa na kuangamizwa, tunastahili kuwakumbuka. Bwana Mungu ndiye anayejua ni kwa sababu gani wako mahali hapo. Tunaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 40 na wa 41, tunamuona Yusufu akiwa amefungwa akiwa katika ufalme wa Misri. Na pia Tunamuona huyu Yusufu akifuguliwa na kuinuliwa na kuwa waziri mkuu katika ufalme huo wa Misri. Na tunapoendelea kulisoma neno la Mungu, tunaona ya kwamba Bwana Mungu alimtumia Yusufu na akailisha dunia yote. Na kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba Yusufu alipokuwa gerezani alikuwa katika shule ya Mungu, na kuna mambo ambayo ni ya maana sana ambayo Bwana Mungu alimfundisha. Kwa hivyo tunapowaona wenzetu wakiwa wamefugwa, hebu na tuwakumbuke, hebu na tuwaombee, hebu na tuende kuwaona. Wakati Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, kunayo huduma ambayo alikuja kuifanya. Katika Luka Mtakatifu mlango wa 4 kifungu cha 18 tunamsikia akiyasema maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Anasema alikuja ili kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwafanya vipofu wapate kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Anawakumbuka waliofungwa na wanaodhulumiwa, na anataka nasi pia tufanye vivyo hivyo. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 kifungu cha 34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Na katika kifungu cha 40 anaendelea na kusema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ni jambo linalompendeza Bwana Mungu unapowakumbuka waliofungwa na kuwasaidia, na unapowakumbuka wanaodhulumiwa na kuwasaidia, ili Bwana atukuzwe. Unapofanya hivyo, hakika wakati utafika na utapewa thawabu. Hebu na tuwakumbuke waliofungwa na hao wanaodhulumiwa. Kunayo hadithi ya mwanamume aliyependa sana kutembelewa na Mungu, yaani Bwana Mungu amtembelee awe mgeni wake. Huyo mwanamume alimuomba Mungu na kumwambia amtembelee. Maombi yake yalijibiwa na Mungu akamwambia atamtembelea siku fulani, masaa fulani. Mwanamume kusikia ya kwamba atatembelewa na Mungu, akawa anagojea kwa hamu siku hiyo ifike. Na siku ilifika. Siku ilipofika, mwanamume akaamka mapema, akafagia nyumba, akafagia huko nje, akapika chakula kitamu sana, na akawa anagojea masaa yafike ili yatembelewe. Masaa yalifika, lakini badala ya kuona yule mtu ambaye alikuwa akidhani atamtembelea, alimuona mama mzee. Mama mzee ambaye alikuwa mwili wake umedhoofika, ambaye alikuwa amevaa nguo zilizokuwa zimechakaa, zilizokuwa zimerarukararuka, aliyekuwa anatembea huku akiwa anapepesuka. Alipomtazama na kuona vile alivyokuwa mchafu na vile alivyokuwa na shida nyingi, akaona huyu anakuja kuweka uchafu mahali ambapo nimefagia. Mwanamume akamfukuza mama huku akisema, Wewe kwenda potelea mbali, hujui yule ninayemngojea. Mwanamume akaendelea kumngojea Mungu, akagojea akagojea, siku ikaisha. Siku ilipoisha, ndipo alienda na kuomba, na katika maombi yake akamuuliza Mungu ni kwa nini alimwahidi ya kwamba atamtembelea na akakosa kufanya hivyo. Mungu akamjibu akamwambia ya kwamba alimtembelea. Akamuuliza, masaa niliyosema ya kwamba nitakutembelea, kunaye mtu ambaye alikuja na kukutembelea? Mwanamume akakumbuka ya kwamba masaa hayo yule ambaye alimtembelea ni huyo mama mzee, mama mchafu, mama aliyekuwa na shida nyingi, lakini badala ya kumkaribisha alimfukuza. Mungu akamwambia ya kwamba yeye ndiye aliyemtembelea. Anasema, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Unapowahudumia waliofungwa na wanaodhulumiwa, unamtendea Mungu. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Hebu na tuwakumbuke watu hao. Mungu ana haja nao. Wale ambao hawajaokoka anataka kuwaokoa. Wale ambao wameokoka na kufanyika watoto wa Mungu anataka kuwatumia katika huduma. Ni jambo linalompendeza Bwana Mungu wakati tunapowakumbuka waliofungwa na wanaodhulumiwa. Bwana akubariki unapoyafanya mapenzi ya Bwana. Shalom.
Duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze safarini, unitakase, unibariki.